Tunaendelea kuwasubiria watumishi wa Mungu wakiutoa mwili wa mpendwa wetu Bariki Kambula. Niombe watumishi wa Mungu kwa sala na maombi tuutoe mwili wa mpendwa wetu. Tunakusubiri wakati wa muziki utakuwa unapigwa. Tunapoendelea kukusubiri na muziki utakuwa unapigwa.
Imara kwako nitajificha, majina yana damu yaliyotoka Mungu unisafisha dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kusihi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa.
Tunaendelea kuwasubiria watumishi wa Mungu wakiutoa mwili wa mpendwa wetu.
Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na
Wewe uliyeko mbali, endelea kusogea.
hayaishi makosa, niwe wa kuokoa.
Wakati huu mwili unatoka nje namna hiyo kwa utukufu wa Mungu. Wewe uliyeko mbali, jaribu kusogea. Kama unaweza kusimama, waweza kusimama, waweza kusimama. Basi muziki unaweza ukautuliza kidogo, muziki unaweza ukashuka kidogo na ukautuliza. Tukiwa tunatoa mwili nje namna hiyo, niombe utulivu kidogo, kwa sababu tayari imeshaanza ibada yetu. Mimi ndimi huo ufufuo na huo uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini katika mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi, nafsi yangu na macho yangu yatamtazama,
Wala si mwingine. Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Waweza kusema amina. Waweza kuruhusu mziki kidogo, tumwimbie Bwana kidogo. Pakiwa na uchangamfu patakuwa vizuri sana. Baada ya kusema hayo, na maskauti wakiwa wamesimama, tukiwa tunasubiri wimbo kidogo. Yeah. Basi naona mziki ulikuwa mbali, kwa kuokoa muda natamani tuendelee, na mtu mmoja atakuwa ananifungulia Biblia baada ya maneno haya. Basi tuendelee. Mungu akubariki tu. Mungu akubariki.